Now, for over 30 years, Johnstone Aronya has worked from court to court, recording court sessions and documenting events through the lens of a camera. Aronya, a news correspondent with over 3 decades of experience, shares his journey as a court correspondent who has covered cases ranging from corruption, family, crime and murder. Serafina Robi had a sit down with him and shares his story.
Meet Johnstone Aronya. For the last 3 decades, he has religiously covered cases at the courts as a camera person. His day begins with having a discussion with his colleagues on what is contained in the court's course list to determine which court session he should attend depending on the nature of crime, personality involved, the impact of the case, and whether it's a matter of public interest that could be considered newsworthy. He will then pick his equipment, camera in hand, a tripod and microphone, and head to a court that has a case that could spark interest. He is a familiar face in the corridors of the court. Aronya says he has had a penchant for videos and photos, which drives him to learn from the best in his days.
Kaenda kwa French Center ilikuwa ya Mohamed Amini kudevelop film ya black and white. Wakati mwingine filamu zinakuja zinakatwa kwa blanketi, yani kwa kitu dark room.
Reminiscing of the past, he recalls the challenges he faced covering stories such as the arrest of Kenneth Matiba.
Ilikuwa hapa OTC. Kufika hapo polisi wakatufuata, hawakuwa wanataka kuona mtu anaitwa kamera. Na mimi nilikuwa nafanga ile majacket ya kamera. Nikapika sense jacket nikatoa nikaweka kwa gunia. Kakimbia huko juu, kamera zangu nikaficha kwa gunia. Ngoja nikutana na hao polisi. Wakaniuliza kama nimeona mtu wa kamera amepita hapo, nikamwambia amepanda hapa juu. Na ni mimi. Nikakuja nikaangalia huko hakupata mtu wa kamera, nikakaa hapa kama anapanga magunia. Wakati walienda, basi nikachukua kamera zangu nikaenda.
The Rwanda genocide.
Tukatolewa manguo tukawekwa hapo, nikaongea kama sign language na mkono. Nikaambiwa sisi ni watu wenu, watu wenu wameshikwa, tulikuwa tunakuja kumripotia. Uzuri mwanamke mwanajeshi alikuja akasikia Kizungu, akatuhurumia, tukapewa manguo tukafaa. Kukaa huko Rwanda 2 weeks, nikatoka huko nikarudi Nairobi.
In his time as a news correspondent with KBC, he says he has worked with at least 13 reporters stationed at the courts.
Nancy Akinyi, Wangari Kanyongo, Vincent Lempa, Zuya Walter, hiyo grupu yote wamekuja under me. Na so far karibu 3/4 walikuwa so cooperative, hawakuwa wanajua mambo ya kotini, tunawaambia tunaanzanga hivi tunamaliza hivi.
Equally covering different chief justices.
Nianza na Chunga kama akitoka mtu kutoka akaenda. Kishiru amekuja kama mimi niko hapa. Kishiru akaretire, Mutunga akakuja. Haya, Mutunga ameretire, Justice Maraka amekuja.
With this, he has also seen the evolution of journalism at the courts.
Oh, tulikuanga na kamera moja ilikuwa na VHS. Hiyo ilikuwa na tepu kubwa. Ikafika pahali sasa wakasema hii si broadcasting material. Ikakuja kwa TV kama kale kadogo. Tena nikanunua kamera ile ndogo. Nikapiga nayo, nikapiga nayo. Sasa hii kwanga tu pako kupeleka tape. Hakuna shortcut. Nikapiga nayo tape. Sasa juzi imekuja digital.
This, he says, has also molded him to understand the intrigues of the court, and he could easily tell the direction in which a case will take.
Kumbuka wakati tulikuanga na electrical nini petition. Sasa najua tu Ngatia ni wa fulani, huyu ni wa fulani. So tukicover wanaangalia tu KBC scales of justice.
He has mentored and worked with many who have built their careers at the courts.
And he has big, big, let's say wide, wide friendship. All lawyers, all court clerks, sometimes litigants.
He continues to do his job diligently with a compassion of a new strength. And as the year 2020 ended, Aronya says his stint at the court is not over yet. He will continue to tell stories from the corridors of justice diligently. Well, in every sector and field, we see, we watch, we appreciate those who keep paving the paths, and we keep learning.
For Channel 1 News, I'm Sarafina Robi.
Thank you very much, Sarafina Robi, for that.